Asante sana kwa kufuatilia channel hii kwa ajili ya kujipatia taarifa mbalimbali. Kwa siku hii ya leo mtazamaji, kuna taarifa ambayo tumeweza kuipata hapa na tumeona ni vyema tukusogezee. Tunafahamu wakati huu dirisha kubwa la usajili limefunguliwa na vilabu mbalimbali vikiwa vinasaka saini ya wachezaji mbalimbali ili kuboresha timu zao kuelekea katika msimu mpya wa mashindano mbalimbali, msimu wa mwaka 2024 2025. Leo tuna taarifa kutoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa mujibu wa tetesi za usajili, klabu hiyo inataja kuwania saini ya kinda Augustine Okejepha mwenye umri wa miaka 20, ambaye mchezaji huyu kinda amezaliwa tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka 2024. Ni raia wa Nigeria, anacheza katika klabu ya Rivers United ya huko Algeria na anavaa jezi namba 25 akiwa anacheza nafasi ya kiungo wa ulinzi, yani defensive midfielder. Kiungo huyo amekuwa katika ubora mkubwa na ni chaguo la kwanza la kuanza katika kikosi cha kwanza cha Rivers United ya Algeria. Rivers United msimu uliopita ilifanikiwa kufika katika hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, na Augustine Okejepha akiwa ni miongoni mwa wachezaji waliosaidia sana kufika hadi hapo ilipoweza kufika. Tukianza katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika msimu uliopita, Rivers United ilimaliza katika nafasi ya pili ikiwa na pointi 12. Nafasi ya kwanza ilikuwa ni Dream FC ya Ghana na pointi 12, na nafasi ya tatu ilikuwa Klabu Africain ya Tunisia na pointi 10, na nafasi ya nne ilikuwa Academico di Lobito ya Angola akiwa na pointi 1. Baada ya kumaliza katika nafasi ya pili ya kundi hiyo, wakaingia katika hatua ya robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Rivers United wakakutana na USM Alger, ambapo katika mchezo wa kwanza Rivers United wakianzia nyumbani walishinda bao 1-0, na bao hilo lilifungwa na Augustine Okejepha ambaye Simba wanawinda saini yake, ambaye ni mchezaji huyu hapa. Na mchezo wa pili USM Alger akiwa nyumbani, Rivers United wakapoteza bao 2-0, na hivyo Rivers wakatolewa kwa aggregate ya bao 1-2, na USM Alger wakaingia katika hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Augustine Okejepha amekuwa ni tegemeo kubwa sana ndani ya klabu ya Rivers United hata katika michuano ya kimataifa, michuano hiyo ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kati ya michezo 8 waliocheza katika hatua ya makundi mpaka robo fainali, Augustine Okejepha akifanikiwa kuanza katika michezo 6 na michezo miwili akitokea bench. Akitokea bench katika mchezo dhidi ya Dream FC walioshinda bao 2-0 na mchezo dhidi ya Academico Petro do Lobito ambao waliweza kushinda bao 3-0, na michezo mingine yote akianza, akiwemo mchezo wa Klabu Africain aliyepata majeraha, mchezo wa Klabu Africain pia akiwa nyumbani na ugenini alianza yote, na michezo dhidi ya USM Alger, Dream FC pamoja na Academica. Kwa hiyo huyu ni miongoni mwa wachezaji muhimu sana ndani ya kikosi hicho, na hii imepelekea Simba kuweza kumuona na mpaka sasa hivi wanataja kuwinda saini yake. Una maoni gani juu ya usajili huu ambapo Simba wamepanga kumpa mkataba wa miaka 3 kinda huyu mwenye umri wa miaka 20? Unadhani ya kwamba sajili hii itakwenda kuongeza kitu kwenye eneo la kiungo wa ulinzi, yani defensive midfielder? Unaweza ukaniandikia chini ya comment hapo. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe channel hii kwa ajili ya kujipatia taarifa mbalimbali, unaweza kusubscribe, kulike pamoja na kushare.